Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopata kwenda choo.
Bibi. Shikamoo.
Haya, bado narudi.
Vipi hali yako bibi?
Kama hivi unavyoniona, bado naumwa. Unadhani wewe mimi sikuoni wewe? Si ulienda kumtafuta Manyota wewe?
Makubwa. Kwa bibi mimi nikitoka naenda kwa Manyota.
Vipi baba? Mbona una haraka sana mwanangu?
Mama, na hawahi safari hapa, nataka niende station mara moja hapo mama. Kuna matatizo mengi kwenye mji. Ningepata nafasi ningekuelezea, lakini muda unanitupa mkono.
Kama matatizo gani mwanangu?
Mama, huu mji wenu mimi siuwezi, haki ya Mungu. Mji wenu? Aisee, hapana. Mama, mimi acha tu niwahi mara moja.
Mbona mambo tu yalikuwa mazuri mwanangu?
Salimie tu huko bwana, mimi nawahi.
Yameshamfika huyu. Hey, atajua.
Basi sehemu nyingine siwezi kwenda. Nishaanza hivyo bibi.
Umeanza kumfuata Manyota wangu na kuona. Wewe unadhani sikuoni?
Vizuri kama umeniona nikupashe bibi yangu. Sawa kweli mimi nimetoka kwa Manyota. Hapa nyewe niko na Manyota. Afu kitu kingine ambacho kifahamu bibi yangu, Manyota mimi nampenda sana. Afu naye ananipenda balaa. Je, wewe anakupenda?
Kumbe wewe binti mshenzi.
Ah, ulikuwa ulijui wewe?
Uchawi nikupe mwenyewe, alafu unaanza kunipa unani?
Haijalishi. Haijalishi. Na Manyota lazima awe wangu. Yaani iwe isiwe. Manyota lazima nimweke hapo.
Yaani nakwambia usitaki mimi uwe mkaribu na Manyota wangu.
Sasa utanifanya kitu gani wewe bibi, labda kwa mfano? Kitu gani utachonifanya wewe? Nakuuliza utanifanya kitu gani? Sasa ngoja nikuoneshe. Maisha yako yote utakuwa kunguru hivi hivi. Utaendelea kuhangaika sana.
Tembele house. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini.
We kiumbe, utengeneza bibi yangu kwa ajili ya kumsikiliza kila anachokuambia. Kuanzia sasa kila kitu utanisikiliza mimi ninachokuambia wewe. Umenielewa kiumbe? Unaweza ukaenda.
Chungulia kijana.
Ha. Ona akili timamu mwanangu. Mimi nimekuleta humu ndani kisirisiri. Mbona mwanangu unaanza kupiga makelele? Tulia.
Ndaacha kukutibu.
Sasa mganga naye mambo gani naye? Hem, njoo bana, sogea bana. Chumba changu mimi kile pale. Sasa sikia.
Twende.
Wapi? Wewe nenda pale, umesikia?
Kijana.
Mama shingo. Sasa sikia. Wewe fanya kila kitu. Mimi nipo hapa, usiogope.
Unashtuka nini kijana?
Usijali. Fanya kazi.
Kapo. Katulia.
Ya?
Katulia hapa.
Umesikia? Haina shida.
We nani? Umetumwa?
Safi sana kiumbe. Umenifurahisha sana na kazi yako. Zamu ya kumwadabisha wa ndani, fanya kazi yako.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba vitembele tantwaro. Vimbwangadi naisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo.
Mama.
Poa.
Vipi? Uko poa kabisa?
Niko poa.
Afu mbona unaongea kama unanifumbia fumbilia macho? Ngoja nikuulize. Yaani umezunguka huko kote Dar es Salaam umedanga, haujalizika. Sasa umeamua kuja na hichi kwenye hichi kijiji. Hauna habari kwamba kwenye hichi kijiji bwana wote wanatembea na nanili na alama usoni.
Hebu kwanza wewe, shia hapo. Kwanza unasemea bwana gani?
Manyota. Afu usiniangalie kwa dharau, mshenzi mmoja wewe. Yaani hii ni onyo tu. Tukikuja kukutana mara ya pili, ama zako ama zangu, mpuuzi mmoja wewe.
Wewe dada hapo ndo umenigusa pabaya.
Kwani unatakaje? Kwani unatakaje?
Wewe.
Wewe malaya unanijua mimi wewe? Mwambie wewe malaya yako sitaki mazoea naye.
Umemwona kaning'ata kanipiga kichwa, umemuona eh?
Wewe unanijua mimi wewe, kumbe unijui.
Umemuona eh?
Wewe nini wewe?
Umemuona
Wewe una
Mwambie wewe malaya yako anikome.
kaning'ata?
matatizo gani kwani wewe?
Malaya wewe wa kizungu unaita unatapatapa na waume za watu, uone saa aibu hilo, liangalie vile.
Wewe Manyota nisikilize. Mwambie wewe malaya yako anikome. Alafu nitamuonesha.
Koma hiyo hilo.
Kwa sababu wewe nakupenda lakini huyu malaya nitamuonesha.
He, umeona?
Ha?
Yaani
Ah. Hebu achana naye. Hebu sikiza, nisikize.
Unampenda mamako? Unampenda mamako, lione vile.
Hebu achana naye. Nani anakumpenda naye huyu uchizi huyu na wewe?
Toka hapa na wewe. So nikusikilize nini wakati mtu anakwambia anakupenda hapa mbele yangu afu unamwangalia tu manake nini?
Nisikilize mamangu. Ah. Nisikilize basi, nisikilize basi. Nisikilize basi. Sasa mtu mwenyewe unamuona huyu, eh? Acha ni ushirikina wake. Sasa mimi ya.
Atajua mwenyewe na ushirika wake. Mimi hata simuogopi wala nini.
Hebu va basi viatu.
Yeye mtu anakwambia anakupenda na wewe unamjibu.
Basi mama wangu. Sasa wewe ulikuwa unaenda
Mimi nilikuwa naenda zangu dukani.
dukani ndio kaanzisha ugomvi hapo.
Aka sijaanzisha hata. Yeye mwenyewe eti mimi napita kafika tu akaniwahi. Kaanza kunishika na niponda na mawe kaning'ata, sijui kanifanyaje huku mgongoni mpaka huku nasikia maumivu.
Pole basi. Basi sasa sikia. Hebu nenda dukani. Sawa? Mimi acha niende hivi maskani. Alafu jitahidi kurudi.
Niende wapi? Aka.
Si unaenda dukani?
Wewe anikute anidunde mimi hata sitaki.
Kwa hiyo
Okay,
kwa ndio.
Tembele house.
Jamani, mbona umelala juani baba? Umezidiwa sana.
Ah, mama wewe acha tu.
Ah, maskini pole.
Mm?
Ah, umezidiwa sana.
Mama wewe acha tu.
Aise, pole sana. Inuka basi twende hospitali kama hali sio nzuri.
Mama unataka kuniua.
Amna, inuka twende hospitali Chale.
Mama, unakumbuka siku ile kwenye kikao? Yule binti alitembelea laini. Alisema tusiende hospitali. Hata akaenda amekufa.
Ni kweli unachosema ni kweli. Mimi mwenyewe najisikia vibaya, lakini naogopa kwenda hospitali kutokana na hali ya hii nyumba. Twende basi hata ndani. Inuka twende ndani Chale.
Sitaweza.
Hapa jua kali sana. Inuka, hapana, hapana baba, hapana.
Sitaweza.
Ngoja nikusaidie.
Ngoja. Ngoja ngoja ninyanyuke tu.
Inuka, inuka twende ndani. Hapa jua kali. Homa ndo itazidi baba. Ah, aisee jamani. Ah, pole baba, pole sana. Pole. Ah, pole baba. Pole sana.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bitembele tantwaro. Vimbwanga dinaisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ah.
Linda mamangu, naomba unisamehe mimi kwa sababu najua ya maumivu ambayo unayapitia ni kwa sababu yangu mimi. Unaumwa hivi kwa sababu yangu mimi. Mimi najua licha ya yote, ipo siku tutakuwa sawa na tutaendelea na maisha yetu vizuri. Na nakuahidi, najua huwezi kunijibu lakini unanisikia. Nakuahidi kwamba nitakuwa naye kwa hali yoyote ile, kwa wakati wote ule nitakuwa bado niko naye. Haijalishi unaumwa kiasi gani, haijalishi utakuwa nini, ila nitakuwa na wewe tu wakati wote. Nitakupambania kwa kila kitu mpaka utakapokuwa sawa.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bitembele tantwaro. Vimbwanga dinaisi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo.
Hii hali inazidi kuwa mbaya. Hebu nimpigie kwanza Neema. Nipigie. Aniletea hata dawa. Sina msaada. Ah, yote ni kwa sababu ya mganga. Kabisa kabisa. Singekuwa mganga mimi, ningekuwa naishi vizuri kama wapangaji wenzangu. Sasa ona ndani sina maji. Nataka hata ninywe maji nakosa. We, gongea wapangaji wote hawa.
Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema.
Be.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Habari ya uzima za siku mbili tatu.
Nzuri. Namshukuru Mungu.
Ndio.
Naendelea vizuri kwa kweli.
Eti eh? Alafu sijakuona ibadani.
Ndiyo. Kuna changamoto tu ndogo ndogo.
Ndio.
Kuna wagonjwa jirani nilienda kuwaona kwa kweli.
Kuna wagonjwa hospitalini?
Hata wako nyumbani wanaumwa.
Kwa hiyo mlijaribu labda kuwapeleka hospitalini ama wako tu nyumbani mnawalisha mitishamba? Manake Manake watu bwana ndio huwa tuko hivyo. Mtu anaumwa malaria, nyewe mnanywesha miti ya ajabu ajabu.
Hapana,
Mm.
hatujawanywesha dawa aina yoyote.
Mm.
Changamoto tu ya ile nyumba baba. Wale wagonjwa wanasumbuliwa na mama mwenye nyumba.
Mm.
Mama mwenye nyumba ile ni mchawi.
Ukubwa mwenzenu siwezi, sijazoea majanga, mwenzenu siwezi. We njoo uone, nakuita njoo uone, we njoo uone, nakuita njoo uone. Siku kipata muda we njoo uone, kuna vituko we jamaa, yanu siku mchana, minatamani kuhama, lakini nashindikana. Tembele House, Tembele House, Tembele House, Tembele House.